Watukufu Islam, katika haki za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kumsalia katika kila tunapohitaji, kila masjid, tunapotoka masjid, kumswalia katika swala zetu, kumswalia katika maeneo mbalimbali, kukithirisha kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni haki yake, ameitangaza Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu yoyote atakayekuwa hajamtekelezea haki hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi hatakuwa pamoja naye na hatafaidika kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Allah na malaika wake wanamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtakia amani. Watukufu Islam, ukiwa hutamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huwezi kufaidika katika dunia hii. Ihdhar, jitahadhari na mafuhumu isiyokuwa ya kweli ya baadhi ya watu wanaotaka kupotosha kinyume cha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna baadhi Allah ameagiza watu wamswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni haki ya Mtume kuswaliwa, lakini wao kwa hawa za nafsi zao wakajitungia taratibu na mienendo, wakajiwekea mambo fulani fulani yanayokwenda kinyume na misingi sahihi, yanayokwenda kinyume na mafunzo aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha wakadai ndio kumswalia Mtume. Ama kwa hakika wamepoteza watu wengi katika hili, kwa sababu kuna watu hata umwambieje, anakwambia mimi namswalia Mtume na Allah ametutaka tumswalie. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema raghifa anfu mri'in, awe ni mwenye kupata hasara mtu ambaye dhukirtu indahu falam yusalli alayya, ninatajwa mbele yake halafu yeye akaacha kumswalia. Sisi tunakwenda kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo kuna ubaya gani sisi ikiwa tunakwenda kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hasha wa kalla, tumeona katika haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamaa, ni kumtekelezea haki zake. Miongoni mwa haki zake ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameletwa aje atufundishe dini, ameletwa aje atutekelezee haki zetu sisi za kutufahamisha kipi anakitaka Allah tuweze kukifanya, kipi hakitaki Allah tuweze kukiacha. Na ibada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuanza jana wala juzi, ilianza kwa kuja Mtume yeye mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali hata yeye mwenyewe alikuwa anaiswalia, Allah anamswalia, malaika wake wanamswalia, na tukatakiwa na sisi tumswalie. Kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki yake, lakini si kwa kupiga maulidi. Maulidi na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni vitu viwili kabisa, baina al-mashriq wal maghrib, haviendi sambamba hata kidogo, kati ya mashariki na magharibi, yani kila kimoja kimeachana. Tunapozungumzia kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, masahaba walikuja mbele yake na kumuuliza Mtume, tunajua sisi tukusalimie vipi? Je, tukuswalie vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, qulu, semeni. Mtume akawaambia semeni, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ni maneno haya au yanayofanana na haya ndio aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na huko ndio kumsalia jamaa. Ama kuanza kuzusha mambo yanayokwenda kinyume na miongozo ya dini yetu, hatutokuwa ni wenye kufaulu Bali tunajiingiza katika kumkhalifu kiumbe huyu aliyeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiumbe aliyekuwa bora, na hatutokuwa naye pamoja katika hilo, kwa sababu yeye hajalifundisha. Na ili ibada itambulike na ieleweke na ipate nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima ibada hiyo ifanye kwa ikhlas, lakini pia iwe na mutabaa, kwa maana ya kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jitahadhari na hawa, wala usiwe katika wao. Endelea kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila wakati, na ukimswalia mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuswalia mara 10. Ukimswalia mara moja anakuswalia mara 10. Malipo yake ni makubwa, lakini usijiingize katika mazushi ambayo yanakwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa hujamtendea haki yake. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.